Mimi ningekuwa wewe, nilivyofika tu pale getini, kwa uzuri wa hii nyumba, ningemwambia huyu msichana arudishe ilikotoka. Sawa? Leave my house now. Get out of my house. Nasema toka. Hey. Mariam. Stupid. Stupid idiot man. Nonsense. Alafu na wewe. Naomba unisikilize kwa makini, sawa? Hatutaki aibu katika hii familia. Okay? Umemtoa wapi sijui ni kijana gani mpumbavu? Kwanza ana akili sawa kweli yule? Mariam! Mariam! Mariam, I'm talking to you, leave. Come here, please.
Nakuomba nisamehe mimi please, Vanpi, nakuomba tafadhali.
Hebu fanya hivi, nisikilize. Nisikilize Mariam. Umenitoa kazini kwangu. Kazi ambayo inanilisha mimi, inaniweka mjini. Unakuja kunizalilisha mbele ya mama yako, si ndio?
No, Vanpi, sio hivyo, usimsikize mama jamani.
Umenileta kuja kudhalilishwa, si ndio?
Vanpi, nakuomba.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Nakuomba Vanpi, mpenzi wangu, nakuomba.
Wewe hata usihangaike kupiga magoti. Simama nikwambie kitu kimoja.
Hapana Vanpi, nakuomba mpenzi wangu. Naomba.
Sikiliza. Unasikia? Naomba niangalie Mariam. Sikia nikwambie. Mama yako anakutakia mazuri, hakutakii mabaya. Tafuta mwanaume anayekufaa, mimi sikufai.
Lakini Vanpi, kumbuka tuko
Naomba niache, mimi sikufai bana.
Vanpi! Vanpi, nakupenda.
Mom! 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 What's wrong? Ni nini?
Mama, ndo nini ulichokifanya pale?
What is the meaning of nini nimefanya pale? Wewe usichokielewa hapo ni nini?
Yaani mama, unakuja na mpenzi wangu kuja kumtambulisha afu unamtimua kama mbwa kweli?
Calm down girl. Mimi sio kwamba nakukataza, sio kwamba sitaki uwe na mahusiano, lakini sio mahusiano na aina ya mwanaume uliyemleta hapa.
Mama, kwa hiyo yeye sio mwanamume, sio mwanamume.
Sijasema sio mwanaume, lakini sio mwanaume anaye deserve kuwa na wewe. Yule anaweza akakuafford wewe Mariam. Hata babako angekuwepo hapa, asingefurahishwa na hicho kitu. So katika majukumu alioniachia baba yako, na wewe pia ni moja ya hayo majukumu. Sawa?
Eti kati ya moja ya majukumu na nini mlango. Wewe unafuga baba sana kufuga. Mwangalie kwanza.
Mariam, how dare you? Unanipandishia sauti kweli?
Kwa sababu umemfukuza mpenzi wangu.
Mariam, wewe ni kunipandishia sauti mimi?
I don't care.
Oh, you don't care. Leave out of here. Leave kabla sija, before I slap you, Mariam.
Stop.
Oh. Mariam. Mariam, please. Naomba utoke.
Stop.
Before I lose my temper, Mariam, naomba utoke.
Alafu sikia mama nikwambie. Masuala ya kunikaripia ukome. Sawa? Ukome. Tena ukome.
Oh. I hate you. I don't care. As long as nafanya majukumu yangu, I don't care. Stupid girl.
Mariam.
Mbona mama ananifanyia hivi?
Nini tena Mariam?
Si nimekuja na mpenzi wangu hapo kamtimua. Yaani kamfukuza.
Ah, Mariam. Hebu nisikilize mjukuu wangu. Inatakiwa umsikilize mama yako. Yule ni mama yako. Anachokiongea Mariamu sio kitu kibaya kwako. Umheshimu, msikilize, yule ni mama yako. Halafu mambo mengine mjukuu wangu yapo tu. Ya nini tena uanze kuhangaika hangaika bado mtoto mdogo?
Yaani kumbe babu Usafi na mama ni kitu kikimoja. Yaani nachukia mimi wote.
Mariam. Jamani, hawa watoto wa siku hizi wamekuwaje? Yaani mtoto mdogo lakini mambo mengi tena. Kiasi kwamba yani hata yani kitu kidogo tu anakuwa mwe. Jamani. Haya, shauri yako.
Yeah, waiter. Waiter. Hapa hamna waiter.
Waiter, unahitajika huku.
Sawa.
Habari zenu?
Sawa.
Salama, habari.
Sijui niwahudumie nini?
Hebu letea Serengeti. Letea Serengeti tatu.
Mimi soda tu, soda yoyote ya baridi ndio.
Zaidi. Bwana P.
Naam.
Umepoa sana, sio ule ndugu yangu nilimzoea kipindi kile wote gereji. Nini shida?
Bro.
Poa sana. Fungua, fungua. Fungua, fungua.
Karibuni.
Shukrani. Bwana P, sijakuzoea kwenye hali hii.
Naam.
Ujue wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, najua haso zote tumepitia pale gereji. Nini, mbona kinyonge sana? Shida nini?
Yaani bro, nashindwa hata nikueleze nini. Kwa sababu ugumu wa maisha ndo unanipelekea niwe hivi kiufupi.
Sikiliza nikwambie Van P, naelewa. Naelewa haso za gereji. Mimi na wewe tumehaso pamoja. Lakini hasa ni kitu gani kinakufanya utokwe na machozi, ububujike, ukae mnyonge mnyonge? Yaani nini shida hasa?
Bro, yani ipo hivi. Yaani ugumu wa maisha, kazi yangu imepelekea mpaka mimi ukataliwa na mpenzi wangu.
Van P. Hivi bado unalia na mapenzi? Mimi nikajua kweli ni ugumu wa maisha, zile haso za gereji na nini. Lakini inawezekana ni kweli. Ni kweli nakuelewa. Ni hivi, wanaume tunalia na pesa. Labda nikwambie kitu ambacho kijui. Ukiwa na pesa, wanawake watakufuata wao wenyewe. Kitu ambacho ukijui kwenye huu ulimwengu, sawa? Usione watu wengi ni matajiri, wana mali, wana fedha. Ulishawahi kuchunguza ukajua kwamba siri yake ama nyuma ya pazia kuna nini?
Hapana, sijawahi.
Pole sana, najua unavyojisikia, lakini acha nikwambie, kama utakubali kuungana na mimi, haya machozi unayoyatoa wewe, ipo siku hao wanawake watayatoa machozi kwa ajili yako.
Bro, mimi nipo tayari kwa lolote lile.
Tizama, mimi nipo na wapambe na mabodyguard, lakini tulikuwa wote mimi na wewe. Je, wewe upo tayari kunifuata mimi tuwe kitu kimoja?
Bro, yani mimi nipo tayari kwa lolote. Yaani kifupi nipo tayari kwa chochote kile. Wewe nipe tu siri ya mafanikio yako, mradi na mimi niwe kama wewe. Angalau nipate uhakika wa kula, uhakika wa kulala, na mimi niheshimike. Yaani kwa wakati huu umefikia,
Vanpi.
Bro.
Vipi, mbona unashtuka?
Bunduki tena bro.
Sikiliza, nitakuelewesha vitu vidogo sana. Kama naweza kutembea na bodyguard wapambe, nashindwaje kumiliki vitu vidogo kama hivi? Mimi sio pesa, sio utajiri tu, hadi silaha namiliki. Sikiliza Van P, mimi nina genge la uhalifu.
Bro.
Usishtuke, usiogope,
Genge la uhalifu.
nisikilize.
Bro, hivyo ndo vinavyokupa mali, vinavyokutajirisha bro.
Sasa unashtuka nini?
Kiufupi mimi bro, yani ni heri nikaendelea kubaki tu na maisha yangu gereji kuliko kufanya biashara haramu bro. Wewe
Van P, Van P, Van P, machozi unayoyatoa kwangu, uchungu unaosikia moyoni, kumbe unavitaka na kuvipenda eh?
bro, mimi hiyo kazi siwezi.
Kumbe ni fahari yako.
Kama ndo kazi yenyewe hii eti kwamba uhalifu bro, kiufupi yani utanisamehe, siwezi kufanya kazi ya uhalifu mimi. Ni bora tu niache niendelee kuwaso gereji hapo.
Hapana, nisikilize na unielewe. Endapo utahitaji kuungana na mimi, endapo utachoka kulia, utaacha kububujikwa na hayo machozi, utatamani kuishi maisha ya kifahari kama mimi, utakuja nikupe mbinu, utakuja nikupe maelekezo yote, na tutakuwa kitu hichi kimoja kama tulivyokuwa gereji. Van P, mimi naamini wewe ni jamaa yangu, ni ndugu yangu, tena wakufa na kuzikana. Nipatie simu yako.
Simu yangu.
Ya, nipe simu yako. Nani waiter? Nakuachia
Be 10,000.
shingapi? Hii namba yangu. Nitaje nipigie. Sawa.
Sawa, hamna shida bro.
Keep change. Sasa hii kwa ajili ya safari. Nauli na nini kila kitu. Nadhani tutawasiliana.
Yangu hii bro.
Sijari, vitu vidogo hivyo tumeaso. Tumeaso pamoja.
Asante sana bro. Asante sana.
Au sio?
Asante, nashukuru sana.
Basi tutawasiliana pamoja basi.
Shukrani sana.
Acha kulialia kijana.
Asante bro. Jiunge kwenye kikundi.
Kaka vipi? Kaka habari.
Salama.
Mbona kinyonge hivi?
Wewe na kuhusu nini?
Nilikuwa nataka nikufahamu.
Ili iweje? Umetumwa?
Hapana.
Hujalipwa hela yako?
Nimelipa.
Ah, unachotaka nini?
Nilikuwa naomba unipatie namba yako.
Ya nini?
Tuwasiliane.
Dada, naomba uondoke. Na mambo yangu kichwani. Sijui unanielewa? Sitaki unichanganye. Alafu mimi sio malaya. Sijui unanielewa? Kama unataka kuuza katafute malaya kule, malaya wenzio. Sawa?
Hapana.
Naomba utoke basi.
Basi naomba nikuachie
Hebu naomba utoke bana. Potea bana. Unichanganya.
Ah, mwanangu vipi umeshapata msosi kwanza?
Bado mwanangu.
Ah, mwanangu na feri. Huyo maza wa msosi mwanangu siku zote tunasubiri, yani sasa hivi ni saa 8 mwanangu mpaka sasa hivi hajatokea.
Ah, sema kweli mwanangu, muda naona kama umeendaenda hivi.
Anafeli sana. Tuje tutafute kijiwe kingine cha kupata msosi mwanangu.
Ila maelekezo unayo.
Ah.
Poa, mambo vipi mwanangu?
Ah, shwari inakuwaje kama?
Sana, uko poa?
Ah.
Ivani.
Oya.
Sana.
Kama kaa.
Fadhali hata nimekucheki.
Ah, mwanangu. Karibu mwanangu, ulikuwa wapi?
Oh, vipi mwanangu, unaweza kutupisha kidogo na Ngezi na mshikaji wangu hapa.
Ah, nataka kuyajenga kidogo hapa. Sio mbaya, nipo upande wa pili hapa.
Van P, Van P utamweza Van P ana mambo mengi huyu. Ah, vipi mwanangu, kulikoni?
Yes, sijui leo mwanangu nikuelezeje. Yaani nimekuja na nini?
Shaza mambo yako wewe.
Jivani, Jivani. Oh, umekula mwanangu?
Ah, vipi? Nimekula wapi mwanangu?
Umekula?
Saa 8 hii maza wa msosi hajaleta mpaka sasa hivi.
Sasa tulie kidogo. Tulie kidogo Jivani.
Ai, na Van P bwana. Mshikaji una mambo mengi kinaomba. Sasa unafanya nini hapo?
Tulia. Mwanangu.
Ah, sio. Ila wewe.
Ninapoza njaa hivi mwanangu.
Ah, mwanangu, si ungeleta nyingi. Au umeachia zingine huko?
Mimi yaani lift naoni upige mwanangu, nisingeleta sasa.
Ah, mwanangu, haya si ndo maswala. Vipi umenunua kwa Kirigo au?
Wewe jamaa wewe, kiliko hata chai ya juu kuchemsha mimi nikachukua chai wewe.
Acha mambo yako bana mwanangu.
Nimenunua kwa mule muza marage yule.
Ah, uza marage. Hapo fresh. Vipi? Alafu mbona una vibe mwanangu? Una mchongo gani?
Mwanangu kuna mchongo wa maana. Mwanangu tumeona tunaso gereji sijui tuna nini. Sasa kuna mchongo haueleweki.
Mchongo gani mwanangu?
Isa mwanangu tunampata.
Isa.
Tulikuwa napiga naye gereji hapa job mwanangu.
Ah, Zeisa wani.
Huyo huyo.
Umemcheki? Wapi?
Sasa nimekutana naye mwanangu. Mwanangu yupo na mabodyguard wa pambe nini ndinga na kibunda anaonekana nacho cha kutosha. Sasa nimeongea naye nimemuomba anisupport mwanangu. Wewe mwenyewe si unaona life la hapa gereji kunavyowasu. Amekubali. Akasema ni tujiunge naye.
Van P, uko sawa kweli?
Wewe mwenyewe si unaona tunavyowaso gereji hapa mwanangu, yani tunashindia karanga asubuhi mchana mwanangu. Mara unakataliwa na mademu kwa sababu ya maisha mwanangu tulionayo hapa.
Van P mshikaji wangu, naona unaenda kupotea kabisa. Yaani mwanangu unakuja kuniambia mimi nikaungana na Zeisa wani?
Sasa hapo ndo unafeli.
Jambazi. Yaani yule ameshaua watu wengi na unajua kabisa Van P.
Sikia sasa nikwambie, yule mshikaji anafahamiana na maaskari kibao, viongozi wa serikali. Kwa kusema kwamba wewe udakwe mpaka ukafungwe, aweze akawa ameangalia tu mwanangu, lazima akutetee mwanangu.
Van P mshikaji wangu, sawa ni ngumu sana mimi mwanangu kwenda kuungana na huyu. Mimi. Hapana mwanangu.
Fanya ufikirie. Ukipata jibu, wewe ndio uniambie. Lakini mimi naenda na muda wote unaweza ukanikosa hapa garage. Na mimi sijapenda mwanangu niende peke yangu, ndio maana nimekuja kukupa mchongo.
Sawa maisha ni magumu lakini Isa mwanangu yule anafanya biashara haramu.
Ni haramu sawa, lakini unajua ile mchongo mdogo tu, yani mchongo kidogo, kibunda cha kutosha. Na sisi tunaweza tukapiga mchongo miwili tukamtema. Sasa shida nini? Tuanzisha hata mitaji ya biashara nyingine. Jivani unafeli wapi?
Hamna.
Jivani.
Mwanangu wewe, nenda tu nitakupa jibu mwanangu. Acha nifikirie mwanangu.
Kwa hiyo umesusa.
Sijasusa mwanangu. Acha nifikirie mwanangu. Nitakupa jibu.
Unaona sasa? Ndio maisha yenyewe unaochagua. Nitaendelea kuwaso hapa garage. Ukipata jibu, wewe nitonye tu mwanangu nikupeleke. Jivani.
Huyu dogo ana akili. So mwanangu unaanza kufikiria kujiunga na jambazi, Isa jambazi. Ah mwanangu mimi unipati. Mariam. Wewe Mariam. Mariam. Vipi kulikoni? Mariam, ina maana una wiki mbili umekuja hapa hata kunitafuta hamna? Anyway, nashindwa kuelewa lakini mbona kinyonge, shida nini?
Ni kuhusu rafiki yako Van P.
Vani pia amekuaje?
Yaani siku hizi hata simuelewi kabisa.
Unajua Mariam unanishangaza sana. Yaani usawa huu bado unalilia mapenzi kweli? Tena mwanachuo kabisa ambaye umeelimika. Okay, shida nini?
Yaani hawezi kuamini Shemu. Mimi na Van P tulikubaliana vizuri kwenda nyumbani kumtambulisha. Lakini aliyotokea huko ni ugomvi tu, yani Shemu huwezi amini.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda. Na leo sio mara ya kwanza kukwambia kitu kama hiki. Naomba uniamini, niko tayari kukupa furaha yoyote ambayo utakayohitaji. Ila kikubwa tu uwepo na mimi.
Naomba ishia hapo hapo. Kama hutaki kunisaidia kabisa, naomba yani tuheshimiane, samahani Shemu.
Mariam. Mariam. Nakuita tena Mariam. Please, nakuomba nielewe. Ninamaanisha kweli mimi nakupenda. Naomba niamini leo. Pokea moyo wangu. Niko tayari kukupa chochote. Kikubwa tu furaha yako isipotee mama.
Lakini unajua mimi jinsi gani ninavyompenda Van P.
Vani pia achana naye. Umeona? Mimi niko tayari kukupa lolote Mariam. Naomba uniamini eti.
Basi sawa, kwa vile mama yako ya mapenzi, lakini naomba tufanye iwe secret issue. Sitaki mtu yote ajue.
Katika hili Mariam, siwezi kukuangusha na nafurahi sana kusikia umenikubalia. Nitakuheshimu siku zote. Mariam, wewe ni wangu.
Naomba usiwe kama Van P, please.
Siwezi kuwa kama Van P. Siwezi, yule ni Van P na mimi ni Jivani, ni vitu viwili tofauti.
Basi sawa.
Nakupenda, nafurahi sana.